Kujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa na miguu, tutapigana na nitampiga.
Sawa.
Na mabondia wengine ambao pamoja na Kiduku.
Swali la pili, hebu linyooshe swali kwa kifupi sana.
Yeah.
Unataka feedback yake juu ya
Mabondia akiwemo Twaha Kiduku ambaye alienda kupigana nje.
Labda tuweke sawa, Twaha Kiduku amecheza nje, amepoteza. Ile page ya Instagram ya Hassan ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu walivyotafsiri kwa kile kilichotokea kwa Ujerumani.
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga?
Haijawahi kutokea.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnayo? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa. Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro walikuwa wanapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndio kile mlichokiona. Swali jingine.
haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu umetizama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anapigania title.